Kaa kwa sababu hawa wame.
Aende.
Wacha adhibiwe.
Mwache aende. Si ametaka kuenda?
Adhibu daktari nini?
Mwache aende.
Unavaanga miwani hapo, kumbe unafanyanga hivyo ndio jifiche.
Ango.
Daktari Namwaga.
Daktari Namwaga.
Na hii ni kazi ndogo sana kwangu. Hata nashindwa, kiboko ameshindwa aje na hii kazi kidogo kama hii.
Asante.
Unaona vile imeshikanishwa hivi?
Kutoanisha ni kumfungua.
Nataka nitoanishe nikate hiyo kamba ya huku na huku.
Ndio.
Nianze kumfungua kwanza.
Okay.
Unaona hizi manyama amefungwa, hii ni magonjwa.
Ehe.
Hii ni magonjwa ambayo alikuwa anawekewa.
Okay.
Tufungue. Shit!
Ndio.
Shit! Mshikilie, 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 mshikilie.
Ah, yeah.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mase. Nashukuru sana kwa support yenu na I'm really happy because I can see you love me so much na that makes me feel good. You know, as a man, you have to be very strong to do anything. Just imagine vitu ambazo nimepitia ni vigumu sana, but I said no, just because you know I want to know the truth. Na pia mimi pia nimefanya this thing for quite a long period of time, nimekuwa nikifanyia watu wengine ambao wana issue na shida za hapa na pale, so I decided niwasaidie pia. Mimi imenifikia mimi, you see, I even and I've never thought maybe kitu kama hichi kinaweza happen kwenye maisha yangu cause we but anyway, sio kesi, it's good tuweze kufuatilia na thank you Kuzo for doing everything. I'm really happy because you created an awareness na mimi na feel poa sana.
Thanks so much. By the way, nimefurahia. Yeah. Hata mi nimesikia hapo, hata venye tu huko, hata kaa uko down, at least kuna kitu tumefanya kidogo, na at least daktari amekuwa akitusaidia kwa hii yote. So hii issue imekuwa ni kali sana, lakini daktari, by the way, umefanya poa sana. At least ati tunaweza jua hii kitu imetoka wapi, na tuko tuna expect ati mwenye ametufanyia kitu kaa hii ni mtu mwenye ako close. Yani kwanza hiyo ndio imetushtua zaidi kuona ya kwamba mwenye ametufanyia hii kwanza ni mwenye ako close sana. Venye Lamu anamsaidia, hata saa zingine ninaitisha Lamu do, unapata ya kwamba ananiambia nimetuma home, nimetumia uncle, lakini saizi the same uncle mwenye tunaamini, mwenye tunaweza sema tuliachiwa kwa familia, yani ndiye anatufanyia kitu kama hii.
Na ndio maana niko hapa.
Gani? Ango mgani?
Uko uncle unajijua,
Ango,
Subiri, subiri.
uncle.
Unaona?
Ango,
Ngoja, ni nini mnaongelelea haswa?
Uncle unajua kila kitu venye inaendelea.
Kwa sababu ngoja, tumeita.
Daktari ashasema kila kitu. Uko na information uncle.
Ango, you're not supposed to shout. I know you're so elderly, but sasa you know the problem with you, unataka kuanza kushout.
Unaona mimi subiri kidogo.
Now
Subiri kidogo.
Uko na information uncle.
listen, all of you. Listen, you've called us for a meeting, a family meeting.
Sasa meeting tunaweza fanyaje uncle ukiwa umefanya hii yote?
Ngoja kwanza, kijana, you know, mimi ni mzee, mimi ni mzee.
Tunakuheshimu as our uncle. Yes. We respect you so much in
Tafadhali,
So
the family. We respect you.
tafadhali, tafadhali mzee tulia.
By the daktari
ngoja kwanza, wewe unaongea, wewe ni nani?
Mimi
huyu ndiye amesaidia kwa hii yote.
Because this is a family. Nyamaza kijana, this is a family meeting, okay?
Okay.
So I do not know what you people are talking about. And secondly, let me finish.
Unajua uncle uko na siri.
ni
Uncle uko na siri.
Let me finish.
daktari, kazi yangu ni kuleta watu
Mpatie Ango nafasi. Acha tusikie, acha tupatie Ango nafasi.
Ako na siri bro, ako na siri
pamoja.
Wacha tupatie Ango tusikie vile anasema.
kuzo.
Acha
Ni sawa tu,
Let me
tumpatie time tu tumsikie.
lakini ujue ako na siri.
finish. Okay. Kwanza ningependa kujua, nina maswali. Kwanza huyu ni nani? Who is this? Nasikia anaitwa, wewe ni daktari kutoka hospitali gani?
Huyu anaitwa Daktari Namwaga. Huyu ndiye amekuwa akitusaidia kwa issue tangu ile time
Mimi
Oh, you know Ango,
kitu
subiri.
And what
ilituka.
the thing is, why can't you ask, okay, why can't you ask your
is he doing in our family meeting?
Bwanangu sema ukweli, bwanangu sema ukweli.
wife?
Wewe ndio tulisema tuharibu
Ukweli gani?
Usituulize sisi, uliza bibi yako
mwana wetu.
Ukweli
atakuelezea.
Sema
gani?
Auntie anajua nini ulifanya.
ukweli, sema ukweli. Wewe ndio ulimuendea. Wewe ndio
Wapi?
Mzee, tuko
ulimuendea, wewe ndio ulimfanyia hizo vitu
Kila kitu
hapa
zote. Wewe ndio ulitumana
inajulikana.
kusuluhisha, kuleta familia pamoja.
akidnapiwe. Na amekuwa ametusaidia, ametusomesea watoto,
We,
Uncle nikwambie.
ametujengea nyumba.
nyamaza.
Uncle ukitaka kujua
Can you
Bwanangu sema ukweli.
ni ukweli, uncle
shut up?
Ah, no,
sikiza.
Wapatie Ango nafasi aongee.
no, no.
Patie Ango nafasi aongee.
Kuzo.
Mpe,
Uncle ukitaka kujua ni ukweli, wacha usikize venye daktari alituambia kukuhusu. Ndio ujue tuko na machungu kwa vile ulifanyia Kuzo. Hakuna kitu hatujui.
Mimi.
unajua
Kuzo alikamatwa na kile kitu ikaenda venye ilienda. Daktari yuko hapa.
Now listen. This is my brother's child.
Hiyo uso yako inatuonyesha uko na siri.
Bwanangu sema ukweli. Bwanangu sema ukweli.
Sikiza kwanza.
Wewe ndio uliniambia tumuharibu.
Huyu daktari ongea, si daktari yako hapa.
Wewe ndio uliniambia.
unajua mzee unaenda
Huyu
You know,
mbio sana.
Unajua venye amekuwa
the thing is, hebu
Daktari aongee.
akitusaidia.
tupeane nafasi tuweze kuongea tafadhali. You know, this is not the way can, daktari kidogo tunaomba tuweze kuongea.
Mzee unaenda mbio sana.
Daktari, this is not the way we can solve this thing. Ango, I do respect you.
Na Kuzo umeumia.
Kuzo, relax kidogo tafadhali.
Hey.
This is not the way can solve this thing. You know, hatuko kwa soko. Let us give each other time to talk. Ango, sasa mbona usimpe nafasi aongee?
Nani?
Na Kuzo pia wewe patia Ango nafasi aweze kuongea.
Nitampatia lakini ongee ukweli.
Because unajua there's no need Ango, you know, there's no need ya kuanza kudanganya vitu ambazo hazi make sense.
Aseme venye alikufanyia.
Okay, now
Exactly, ndio hiyo.
I do respect you so much, but what you be doing is not right. Now that's not the way. I don't want to go the
Kijana, mimi niko hapa, mimi kazi yangu kama daktari ni kuleta watu pamoja.
Tano.
Kazi yangu ni kuleta watu pamoja, na ndio maana mko hapa tumalize hii maneno iishe kabisa. Ile ambayo uconfess, muombe msamaha, hii mambo iishe. Mimi niende nifanye kazi ingine.
tell me first.
Wewe unajua ni nini ulifanya, ndio maana
Nimekuuliza swali.
Uko na
nakwambia.
Nimekuuliza swali.
siri, si daktari yako hapa.
Number one, wewe ni daktari wa wapi kwanza?
Nasikia wanakuita daktari. Who are you?
Mimi ni daktari wa kusaidia watu, kusaidia wale watu ambao unaharibu kama vile ulikuwa unamharibu.
Ah ah. Okay, unafanya kwa hospitali gani?
Nilitafuta daktari baada ya kuona venye tunateseka.
Ngoja, I'm talking to him.
Bwanangu, sema ukweli, sema
Wacha nimtetee juu ni mimi nilileta kwa
I'm talking to
ukweli. We
familia.
Wait, shut up.
unajifanyaga ni mzee wa kanisa, unakaa pale mbele na unaniambia tuharibu mtoto huyu wetu na unajua venye
Mimi ndiye nilileta.
Unaniuliza
ametusaidia.
Wait,
nilisaidia nini?
Sema ukweli.
nyamaza.
Ujui kile kitu ulifanya?
Sinyamasi, no no.
Instead of this is my
No no. Unajifanya wewe ni mzee wa kanisa, unakaa pale mbele, tunaenda kanisani, lakini kuna vitu unajifichia.
Ndio hiyo, sikiza, sikiza.
Sema ukweli, sema ukweli.
No, listen.
Huyo ni nani anaongea saa hizi?
Sema ukweli.
Ngoja kwanza, nyamaza.
Ni nani anaongea saa hizi anko? Ni mke wako.
Ngoja, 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 ngoja.
Ni mke wako mwenye
Lam is my blood.
kuna
By virtue of being my brother's son, he is my blood. And there's no way I can harm.
Mzee, wacha kuongea kizungu mingi.
Eh?
daktari yuko hapa, acha
Tafadhali.
Na ni wewe
kuelezee.
Wewe
uliniambia
Mimi
unasikia bibi yako
tumuendee, asiendelee, asijisaidie.
nimesema huyu ni damu yangu. And there's no way naweza muharibu mimi.
Ango.
Daktari, hebu ambie ukweli.
You know, the problem with you, Ango, hutaki kusema ukweli.
Ili tuachane, ili tuachane.
Ango, Ango, this is not the way we can solve issues. I do respect you so much, but
unaona
Fanya hivi kuzo, fanya hivi kuzo.
what you've been doing is not right. Na wewe pia auntie, what you've been doing to me is not right. Na wewe mwenyewe sasa hivi mnaanza kuongea vibaya kuhusu mimi kila wakati, kwa nini?
unajua
Unajua nini?
Ni bwanangu aliniambia tukuharibu
Kuzo, fanya hivi, fanya hivi, wacha
Mnajua nini?
usiendelee, na umekuwa
daktari aongee,
Hebu sikizeni kwanza,
ukitusaidia.
daktari
Why can't you
hebu sikizeni kwanza.
aongee.
give basi
No, no.
Mbona daktari hutaki aongee?
daktari nafasi aweze kuongea?
Daktari ongea tusikize.
Eh?
Wacha daktari aongee.
This is our family meeting. I don't know. First, I don't know him. Second, I don't know what he's doing in a family meeting. Wewe ulimtoa wapi?
Bwanangu wewe ni mchawi.
Because there
Daktari,
Bwanangu wewe ni mchawi.
are questions.
Sema ukweli.
umefanya vizuri kuniuliza.
Listen, there are questions hajanijibu na wewe hujanijibu.
Ndio. Ndio hiyo nataka kukujibu juu ni uncle.
Patia daktari aongee.
And we respect you. Daktari yuko hapa, wacha aongee tusikize venye anasema.
Daktari.
Okay, mimi kwa majina naitwa Daktari Namwaga na kazi yangu ni kusaidia watu.
Unamwaga nini?
Sikiliza kwanza, sikiliza, kazi yangu ni kusaidia watu kwa ile matatizo ambayo wewe kama wewe ulikuwa umewekelea huyu kijana. Unajua ni nini ulifanya, sitaki nikuambie ile kitu unajua ulifanya. Kazi yangu ni kama hiyo.
Mimi.
Najua unaongea
Subiri nimalize.
Kazi yako ni
ongea hivyo ndio daktari
Mimi.
kubeba irizi.
asiseme.
Mbona
Mimi.
Kazi yako ni kubeba irizi.
Sikia venye unaruka.
Iko wapi? Nionyesheni
subiri,
Sikiza venye
iko wapi?
Ai,
unaruka.
subiri,
Show me, show me, show
Kaa chini
subiri, subiri.
unajifanyaga mzee wa
me, show me.
uambiwe.
Tukae
Show me where
kanisa.
utulie.
it is.
Uko na siri.
Unajifanyaga mzee wa kanisa.
Hapa mimi nitatoa hizi nguo
Uko na sisi, tuambie ukweli.
Okay, mzee.
Najua.
Tuambie ukweli.
saa hii.
Tuambie ukweli.
Saa hii munionyeshe penye, munionyeshe.
Eli tuachane. Hapana. Wewe ndio uliniambia tumharibu.
Mbona ulichukua kijana ukaenda kumtupa kwa kichaka?
Sema hiyo.
Mimi.
Sijibu hiyo.
Gari ya kijana iko wapi?
Jibu hiyo.
Nini? Gari ya kijana iko wapi? Sasa nimeona nikiweka sana utaendelea kutuzungusha.
Toboa.
Sema hiyo gari iko wapi na huyo kijana ulikuwa umemweka wapi?
Sema ukweli. Kwani unajifanyaga mzee wa kanisa?
Toboa yote.
Ulizeni driver. Mi sijui
Hakuna mambo na driver, kila kitu ni wewe. Driver hata yeye mwenyewe haelewi hiyo story yote yenye tunaongea.
Mimi. Unajua mzee, sitaki tuende njia mbaya ambayo itafanya nifanye kitu mbaya.
Mfanyie.
Sitaki tuende hiyo mkondo. Nataka tumalize hii kitu, mkae chini kama familia muweze kumaliza.
Wacha tupitie huyu.
Nitoke hapa kama mko na amani. Hiyo ndo kazi yangu. Mimi sipendi kuharibu, kazi yangu ni kutengeneza.
Kutengeneza nini na wewe kwanza hujaniambia.
Huyu abaki hivyo tu akiwa anko na hiyo story yote.
Eh? Unafanya kazi hospitali gani since unasema daktari?
Bwanangu
Ama wewe ni
Sasa bibi
hapana.
mganga?
yako mwenyewe, bibi yako mwenyewe,
Hapana.
Ama wewe ni mganga?
Ni
We,
Umekuwa too much bwanangu.
daktari.
huyu
Ai, hapana.
Bibi yako.
ameleta mganga hapa, ameleta waganga
We ni
Sijaleta mganga
hapa.
mchawi.
kwa familia, sikiza.
Tuambie ukweli, ulifanyia nini kijana?
Sikiza bibi yako. Sijaleta mganga kwa familia.
You know, wewe
Ndio,
Daktari.
auntie, why are you excluding yourself? You know the problem with you, auntie, unaji exclude.
Daktari nani?
Why una exclude? Instead, ango, siketi tuweze kuongea. Haina haja ya kuketi.
Mimi nimekasirika.
Aketi tu, keti tu.
Mimi nimekasirika kwa sababu mnaniwekelea mambo ambayo hayako.
iko, tuambie
And
unajua mtu anafaa kukasirika ni huyu kijana.
ukweli. Tuambie ukweli.
if that's the trend, if that's the trend,
Kama kuna mtu anafaa kukasirika ni huyu kijana.
Anko.
if that's the trend, sitakuwa kwa hii mkutano.
Kwa ile mambo ulikuwa umemfanyia.
Anko, nikwambie kitu moja. Unajua ile mambo imepatana na kuzo.
Jaribu kuondoka kwa hii mkutano.
Unajua ile mambo imepata kuzo.
Utafanya nini?
Jaribu tu uondoe mguu yako hapa
What will you do?
Utajionea.
kama hatujamaliza hii.
Ongea ukweli, ongea
Umejifichia.
Wapi?
We ni mchawi.
ukweli.
Kwani umeniona?
Tuambie.
You know, auntie, you can't be insisting eti wewe ni mchawi.
Tuambie.
Auntie, hata kama unanikasirisha, auntie. There's no way even now you're just insisting. Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Why can't you tell me hii ilifanyika hivi na hivi na hivi sababu unaweza
Mimi hata hivyo ndo
Because
kuniniwa?
nimetaka muongee.
Ni yeye alisema tukuende ndio usiendelee kimaisha,
nimesema sikiza. Mimi
Okay, tufanye hivi.
ujisaidie. Aseme ukweli tusaidike.
Uko na siri.
Okay, mama,
Uwekwe uhuru kijana wetu.
Anko, uko na siri.
subiri kidogo.
so sikiza kijana.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Sijafurahia.
Umesema yeye ni mchawi. Alifanya nini?
Anajifanyanga tu
Oh, mama, give her the story. Why can't you hata wewe mama, wacha kutudanganya hapa. Kwa straightforward.
Umesema yeye ni mchawi ndio.
Why, tell us the
Alifanya nimwambie.
Anti tunakurespect.
Mbona unasema
Umekuwa kwa familia.
Aliniambianga tuharibu kijana yetu, ndio amekuwa akitulipia watoto school fees, ndio ametujengea nyumba,
Mimi.
Yo.
Mimi.
ametufanyia mambo mingi. Na wewe ukaniambia tumharibu. Unaenda kujificha huko kwa kanisa, wewe ni mzee wa kanisa na wewe ni mbaya sana.
Mimi.
Tuambie tu ukweli.
Na wewe mama, why are you excluding yourself? Because wewe mwenyewe ndio ulikuwa the first forefront kabisa.
Kwanza kuzo hata najiuliza kama anti anasema hivyo, mbona huko Kuzo kenye kinapangwa na anko. Mbona hukusema?
Hebu niketi nisikie hii.
We mbona huko unaongea hiyo story yote? Saizi ndio wakati tumejulikana, tumetafuta daktari, ndio unaanza kuongea. Kwa hivyo hata unajua siri za anko.
Daktari Namwaga tusaidie tu huyu kijana yetu akuje kutusamehea na bwanangu, hata kama ni kuachana tuachane.
Una hata wewe mtaingia kwa hiyo moja. Hata wewe uko kwa hiyo.
Bwanangu useme ukweli
Sasa
Wewe
wewe.
nitawasaidia kama hamtaki kuongea.
ukitaka kwenda amuka uende.
Haya.
Ukitaka kwenda amuka uende.
Haya, anko unaongea hivyo.
Kwa sababu mimi nimesema ni kwa sababu mnaniekelea vitu zenye haziko.
Unaongea hivyo ndio ufiche siri. Hakuna Kuzo. Kuzo anafanya hivyo.
Wewe sema ukweli, kijana yetu
This guy
Unafanya hivyo ndio
atusamehee.
is my son by virtue of blood.
Is your son na unajaribu kumharibu, mbona unamharibu kama ni mtoto wako?
Being kwa nini niharibu damu yangu?
Jibu hiyo daktari.
Kwa nini niharibu damu yangu?
Bwana
Eh? Kwa nini niharibu damu yangu?
Si kile tumepitia
Mbona mnashirikiana na auntie kutaka kufanya vitu kama hizo? You know, uncle, can you give me time to talk, please?
Mimi.
I know I respect you know I've been respecting you so much and I've been doing everything for you as my uncle.
Okay.
Even my auntie, I've been supporting you very very much. Yani ile najitolea kutoka moyoni mwangu. Anytime auntie calls me, oh, tuma pesa ni fulani mtoto amefukuzwa shule, me I do the same.
saidia.
Si ati sina majukumu na sina mahitaji ya kufanya na pesa zangu.
ya madawa.
You get the point? Mimi si ati sina mpango wa kufanyia pesa zangu ama ningesema I could have said no. Just imagine. Unakumbuka vizuri sana uncle, there is a time ulikuwa na ile shida ya yule mtoto yule my cousin Peter. Just imagine, I did everything for him. Nikampeleka hospitalini, I spent more than 200,000. Ilikuwa 207,000 because
Let me ask you.
eh?
Who invited you to do all that for him and for me and for us?
Oh, sasa hivi
Nani alikwambia
Oi, bwanangu
okay.
umsaidie?
usiongee
Oh, kwa hivyo
Because
vibaya,
unaweza ongea hivyo saa
nyamaza,
bwanangu usiongee
hii.
I'm working.
vibaya. Oi, na venye
Aya, after kufanyiwa hiyo yote,
Mimi
tumesaidiwa, hapana.
Kuzo, after kufanyiwa hiyo yote unaongea hivyo anko.
mwenyewe I can sponsor all of you.
Oh, okay.
Oi.
Kama ni pesa niko nayo.
Okay, daktari, umesikia
Okay?
Sasa ndio maana ulikuwa unataka kummaliza.
maneno sasa venye anaongea. Ndio ulikuwa unafanya hivyo sababu uko na do.
Mimi nimmalize kwa nini?
Na ulikuwa na pesa ukisema, umesema ulikuwa na do. Kwa hivyo pesa za kuzo unajua vile
Because yeye mwenyewe
Wewe wewe huyo mmoja umesimamisha nyumba yake, haiendelei.
ulizifanyia bado. Hata pesa wewe kila kitu. Yes.
Wewe huyo mmoja unataka kumuua. Wewe huyo mmoja hata gari yake ilifanyika nini?
Kwani ati unaweza tulisha si wote?
mimi
Gari yake ilifanyika nini?
Bwanangu sema ukweli, ndio mwana wetu atusamehee.
Aiya, aiya.
Tuongee ukweli.
Kuzo, umesikia do zako venye kulienda 200,000, yani unaweza ongea hivyo baada ya kupewa pesa?
Bwanangu sema ukweli kwenye uliweka hizo vitu, kwenye ulimpeleka, atusamehee.
nani?
Mzee,
Tukae na imani kwa
Nini?
wewe hauna adabu wewe.
familia.
Wewe chenye hebu nyamazeni.
Daktari, huyu inafaa umwadhibu huyu.
Hapana, hapana,
Because
Nyamazeni.
Unasaidika na
uncle,
Peleka.
unaongea vibaya.
Nyamazeni.
Acha usukumwe.
Ningependa kujua, inaonekana wewe kuna kitu unajua na kuna kitu unaficha.
hapana. Bwanangu hapana, bwanangu hapana.
Anaongea kukuhusu.
Because mimi I'm not part of that.
Sema kwenye uliweka hizi vitu, kwenye uliendea kijana wetu,
Ni wewe anaongea.
Sikia.
atusamehee.
Mimi ni mzee wa kanisa. Mimi nimeokoka.
Unajificha huko, unajificha huko.
Wewe
Mimi
Mzee, wacha
Hapana,
I'm as open as a
kujificha kwa kanisa.
hapana,
book.
achana na kanisa.
hapana.
Sawa sawa.
Mzee,
Acha kuharibu.
Ah ah.
Fanyia.
nitakufanyia jambo ambalo hautawahi sahau.
Fanya, tuko hapa.
Fanya.
Si hatuna shida.
Hautawahi sahau.
Because
Sababu ni tuko hapa kusuluhisha, kutafuta suluhisho. Mkae pamoja kama familia. Wewe unaanza kuropokwa hapa, unaongea vibaya, unatupa maneno usijui wewe hiyo wakati hiyo pesa ulikuwa nayo ukisaidika.
sio kutupa maneno. Mimi
Amesema hivi.
Unatupia huyu
naongea what is
Amesema
kijana maneno
there.
hakusaidiwa 200,000.
ati ulimuuliza
Amesema hakusaidiwa.
And I said, this is my blood.
akusaidie.
By virtue of being my brother's son, yeye ni damu
Si wewe
Anko, umesemaje mwisho?
yangu. Na siwezi haribu.
Umesemaje mwisho ati 200,000 huko unahitaji?
Bwanangu sema ukweli, tusamehewe. Bwanangu sema ukweli.
Huko unahitaji pesa zake.
Nilimuitisha.
Si unasikia venye unaongea?
Kwenye uliweka vitu sema, twende
sasa
Nilimuitisha.
tutoe.
Anko, sikiza maneno.
alijuaje uko na shida ndio akakutumia? Si wewe mwenyewe ulisema
Mimi sikumuitisha pesa.
Hii ni kali.
Sawa sawa.
Anko, uko hivyo yani.
Mimi sikumuitisha pesa.
Na venye tunakuheshimu unasema ati du hata tukua tumekuitisha kitu, na ukijua venye alikuwa amesacrifice hata kupatia mamake home.
Tumesaidiwa lakini hutaki kujua.
Nyinyi ni sawa, mlisaidia mahali mlisaidia, lakini
Huku umesema, ndio umesema saa hizi, huku umeitisha do.
mimi sikuwaitisha.
Umesema hukuitisha Lamo pesa.
Pengine mliongea na wewe, uliongea na wao watusaidie.
Kwani ni anti alitumiwa?
Si anatusaidianga, unajua,
Wewe ndio
So
wacha kukana
ulitumiwa.
wewe ndio ulifanya hiyo mambo yote.
bwanangu. Hapana, wewe ndio ulifanya bwanangu, acha kusema.
yani mimi daktari, me I feel like you're wasting my humble time, daktari.
Nyamaza, nyamaza.
Why can't you, you know, it's my uncle, but I feel like anafaa kwa
Subiri, subiri kijana. Nataka unajua tuko hapa. Subiri. Tuko hapa kutafuta suluhisho.
Yaani anko, nikuulize, tuliachiwa wewe utusaidie ama utumalize? Kwa sababu umeshika mmoja wetu saizi na venye umefanya. Kuzo yangu hata ajielewi.
Nimemshika wapi?
Amerudi chini.
Look at my hands.
Unajua chochote umefanya, sio tumeshika na mikono madawa zako na uganga wako.
Angalia mikono yangu. Angalia mikono yangu.
Wewe ni hizo madawa
Nimeshika nani?
Mzee,
zako na
Umetumia madawa zako.
mzee, mzee.
Wewe.
patia daktari nafasi aongee.
ni wewe zako.
Nyamaza, nyamaza.
Pesa yake hakuna.
Now,
Mzee, nitakufanyia
200,000
mimi naona
jambo, nitakufanyia jambo, nitakufanyia jambo
ulipatiwa.
fanya.
Mfanyie, wacha kugojea daktari.
Fanyie.
Because mimi naona
sababu
Mwadhibu, mwadhibu
hatushirikiani hapa.
Nini nimechoka?
daktari,
Sikizeni.
Unajua dawa zenye umetumia na vile ulifanya.
unapewa nafasi uombe msamaha, unajifanya
Ndio hiyo.
Msamaha,
mjuaji.
Sawa,
nimefanya nini?
Unajifanya uko na kiburi, Uko na kiburi, si ndio?
aadhibiwe.
Goga ndipo daktari, wacha
Sasa mimi naona
Daktari Namwaga mwadhibu.
Yes.
Uko na kiburi.
tulikuja hapa kujibizana and I'll not be part of that.
Na nimeona ndio unavaanga miwani tusikuone ndani. Nimeona siri zako.
Mimi sitakuwa part ya hiyo kwa sababu we kijana
Uko na kiburi.
Kaa chini tuweze kuongea.
umeanza madharau.
Si madharau,
Kaa chini
We kijana umeanza.
unavaanga miwani.
tuweze kuongea. Kaa chini tuongee mzee.
We kijana we mimi siwezi kaa kwa sababu hawa wame
Wacha aende, wacha aende.
Wacha adhibiwe.
Mwache aende. Si ametaka kuenda?
Adhibu daktari nini?
Mwache aende.
Unavaanga miwani hapo, kumbe unafanyanga hivyo ndio jifiche.
Ango.
Nini wewe?
Ango, me I respect you. I don't want you to be part of ya kutaka kuanza kuadhibiwa hapa mzee.
Acha aende.
Ango. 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 Ango.
Sasa anti, sasa hii anti ni mambo gani hii sasa?
Ango is behaving as if
Mimi mtulie.
Imagine, yani wewe anti.
Mtulie, niko hapa. Kwani mnaogopa nikiwa hapa?
Angekuja aseme ukweli, kijana yetu atusamehee hii maneno yote.
Nyinyi muache aende.
Daktari ni kama ulikuwa unajua hii siri.
Hapana.
Hata ya anti ni kuna kitu najua juu nikuulize swali.
Ni yeye mbaya, si unaona ameenda na anajifanyaga ni mtu wa
Mbona
mbona unajifanya mzuri?
kanisa.
Hebu
hukusema hii?
Hapana.
Mbona hukusema hii?
kati hiyo kamera bro.